Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi ni msomaji wako Fonga Tunu. Iwapo ni kwa mara ya kwanza unafuatilia masomo haya, unaweza ukasubscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa masomo haya kila siku. Leo ni Jumamosi, ikiwa ni juma la sita la kipindi cha Pasaka, tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka wa 2021. Paulo akisha kukaa Antiokia siku kadha wa kadha, aliondoka akapita kati ya nchi ya Galatia na Frigia, mji kwa mji, akiwathibitisha wanafunzi. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskandaria, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohane tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Prisila na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka habari aende mpaka Akaya, ndugu wakamuhimiza, wakawaandikia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kuamini kwa neema ya Mungu. Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati, kiitikio: Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigeni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Kiitikio: Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Kiitikio: Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Wakuu wa watu wamekusanyika, wawe watu wa Mungu wa Ibrahimu. Maana ngao zao za dunia zina Mungu ametukuka sana. Kiitikio: Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 16 aya 23 hadi ile aya 28. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni. Tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristu. Mtakatifu Isidori Mkulima, utuombee. The Servant Media inakutakia siku iliyo njema.